Engaruka, poleni sana, mnayopitia ni ngumu kuelezea. Najua mmeumia, ila msikate tamaa, ipo siku yatapita. Kwanza yameshapita, tugange yajayo. Zahanati yetu imeanza marekebisho, huduma zinaendelea taratibu.
Tulikuwa tunatumia mfumo wetu wa GoTHOMIS umeharibika wote kabisa, hatuwezi tena kufanya kama maagizo yanavyohitaji ya serikali kwamba tunatakiwa tutoe matibabu kwenye mfumo wa GoTHOMIS kama ambao tunahitaji kufanya hivyo, hatuna hiyo access tena. Na ukiangalia dawa, vifaa tiba vingine ambavyo tunaendelea kuvipata tunavyoendelea. Kwa hiyo nilikuwa tu naomba pengine baada ya muda ili swala lisiwe nomo, endelee kutukumbuka, pengine na sisi tutaendelea kushout huku na kule, lakini mtusaidie sana ili pia, maana saa hizi hakuna huduma ambayo imesimama, tunaendelea nayo kulingana na resource tulizonazo. Kama hivi tumeforce kutumia jengo la maabara kama kugawa sehemu ya OPD na wagonjwa wa nje pamoja na maabara ifanyike pale pale, of which kitaalamu kiangalia sana kidogo sio sawa, ila tunalazimisha kwa sababu hatuna namna ya kufanya nyingine. Jengo letu lingine lile dogo ambalo tumeligawa tumeliweka kama leba, sehemu ya kujifungulia na sehemu ya mama na mtoto, lakini ukilikagua vizuri halina mazingira rafiki sana kwenye namna ambavyo huduma zitakavyoenda. Kwa hiyo tunawaomba sana mtukumbuke kwa hilo.